Wanaowinda roho za watu, kazi zao ni kuwinda roho za watu. Wanataka kujua leo Dickson anaamuka anataka kufanya nini. Wawindaji, wachawi, washirikina, wakitumia ilisi, wakitumia madawa. Endelea kusoma.
Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu,
Nanyi mumeninajisi
kati ya watu wangu,
kati ya watu wangu
kwa ajili ya makonzi
kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate,
ya shayiri na vipande vya mkate, ili kuzuia roho za watu
ili kuzuia roho za watu,
ambao haiwapasi kufa,
ili kuzuia roho za watu ambao hawapasi kufa. Leo katika dunia ya sasa kuna watu walikuwa wasife, lakini kwa sababu ya hawa wachawi washirikina imefanyika watu wazuri wanakufa. Wakisii wanasema abayane beliroba wema ni wa mchanga. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Yaani kuna watu walikuwa wasife, lakini kwa sababu ya ushirikina leo wanakufa, leo wameuawa, wengi wamo makaburini, hawakustahili kufa. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Tuendelee kusoma.
na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai,
Na wanasihifadhi kupitia kwa uchawi wao roho za watu wengine ambao walikuwa wanapaswa kufa, wanawatetea na kiuchawi uchawi, wanawafanya wanawakinga wasife, lakini wanawaua walio wasafi. Tuendelee.
kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo.
Kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Tuendelee.
Basi Bwana Mungu asema hivi:
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama,
tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu,
mimi ni kinyume cha hirizi zao,
ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu
ambazo kwa hizo wanaziwinda roho za watu kama ndege.
kama ndege,
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Bwana anasema yu kinyume na hirizi zao. Bwana anasema yu kinyume na wachawi na washirikina wanaowinda roho za watu, wanaotafuta watu usiku na mchana katika hali ya uganga, katika hali ya uchawi. Bwana anasema yu kinyume nao. Bwana anasema yu kinyume na hirizi zao. Bwana anasema yu kinyume na uchawi wao. Tuendelee kusoma.
nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu,
Bwana anasema kwamba wale waliokuwa wanawinda roho za watu kama ndege, kama vile watu wanavyowinda ndege, wanaweka mtego ili ndege akiingia pale ananasa. Sasa Bwana anasema wale ambao wameshawindwa roho zao zikanaswa, Bwana anataka kuwatoa kwenye hiyo mtego. Bwana anataka kuwanasua. Bwana anataka kuwaondoa kwenye mtego ya watesi wako. Jina la Bwana litukuzwe sana.
Amen.
Tusome.
nami nitaziachilia roho
Nami nitasiachilia roho
zile mnazoziwinda kama ndege.
zile mlizowinda kama ndege. Kuna watu wamewindwa na wakanaswa wakawekwa kwenye magereza. Leo wako gerezani, gereza la wachawi. Tunajua wachawi wamo, lakini wanawinda roho za watu. Wanapowawinda wanaenda wanaweka kwa nyungu, wanaweka majina yenu kwa nyungu, wanaweka picha zenu kwa nyungu, roho zenu zinatekwa. Lakini kunaye mkombozi wetu Yesu Kristo ambaye anatangaza kwamba hizo roho zilikuwa zimewindwa zikanaswa kizuizini, leo anaenda kuzinasua. Yesu anaenda kuzinasua kila roho ya mtu aliyeingia kwenye ibada, kwamba kule nyumbani kwao akawekwa kwenye kizuizi. Leo nimetumwa nikutoe kwenye gereza waliokuweka hilo gereza, leo natumwa nikuondoe kwenye mtego wao, hata kama walikunasa wakakukamata ukawa mateka wao, leo nakutoa wewe, sio mateka wao, leo sio mateka wao, kwa sababu Ezekieli nabii wa Mungu anaambiwa kwamba Bwana yu kinyume na washirikina na ilizi zao, na wale walionaswa atawanasua. Haleluya.
Amen.
Tusome.
Na leso zenu nazo nitazirarua
Bwana anasema kumbe wachawi wako na leso, wako na leso wanazozitumia za kichawi kichawi. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana anasema hizo leso nitazirarua.
Amina.
Soma.
Na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu.
Anasema hizo leso wachawi wa kwenu wanaotumia nitazirarua, nitazirarua na kuwaokoa watu wangu. Bwana yumo mahali hapa, anakuja kukupigania, anakuja kukupigania vita unavyopitia, mapito unayopitia. Bwana anasema wale wachawi leso zao na ilizi zao wanazozitumia ili kuharibu maisha yako, Bwana yu kinyume nao. Bwana anaenda.